Baba, sisi hapa Tanzania tuna timu mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa.
Naam. Eh, ndio.
Tuna Simba ambaye anaenda kucheza na ASEC Mimosas, lakini pia tuna Young Africa ambaye anawapokea wageni hapa.
Eh, ndio. Ndio. Wageni.
Elisha jamani, tumwangalie Jumamosi. Wadudu, Elisha anatakiwa tumwangalie Jumamosi, amesema atakaa VIP kabisa game ya Yanga, lazima tumwangalie, si ndio?
Naam.
Lakini pia tuna Yanga ambaye ndo anawapokea hao Belouizdad, uwanja wa Taifa.
Naam. Eh,
Mzee, wewe kwanza timu gani unaishabikia?
mimi nilikuwa Simba.
Uko Simba, wewe ni mnyama.
Niko Simba. Mnyama.
Na kule jamaa si mnaenda mnawapiga kule kule kwa.
Kule kule.
Hamna msamaha.
Hakuna msamaha.
Kwanza itakuwa ni heshima kwa taifa letu.
Naam.
Timu ikishinda ikifika stage nyingine, especially robo finali, na tukibahatika tukienda mpaka nusu finali, ni heshima kwa taifa, lakini pia tutakuwa tunapewa nafasi ya kuingiza timu nyingi sana, sio?
Ndio. Naam. Eh, sana.
Haya, hiyo tuache kwanza.
Eh,
Kitu ambacho nataka nikuulize wewe ukiwa kama mchezaji wa zamani, wewe ulikuwa unacheza namba ngapi?
naam. Eh, kwa cheza namba 3 beki.
Namba 3.
Beki.
Beki moja ya hatari.
Beki moja hatari, mpira uingie.
Ulikuwa unapanda una
Mimi nikipokea napeleka namba 4.
cross.
Namba 4 napiga namba 5, namba 5 analeta namba 6. Namba 6 anapeleka namba 7. Mimi tayari nimeshakimbia niko katikati.
Unaenda kupokea mpira.
Naenda kufunga goli sasa. Sasa pale nikiupokea ule mpira napiga namba 9, narudisha namba 10. 10 analeta namba 11.
Bana bana bana.
11 arudishe kwa 9. 9 apasia kwa 8. 8 arudishe kwa 7. 7 apeleka kwa 4.
Jamani.
4 apeleka kwa 5. 5 analeta kwa 3. 3 arudisha kwa 4. 4 apeleka kwa 7. 9 achomekea kitu.
Goli.
Yaani hiyo kama hizo pasi zikikubali, yani hakwepi yule jamaa.
Lazima
Ataruka hivi lakini mpira unaingia.
mlikuwa mkosi. Nakubali, nakubali.
Amini. Naam, naam, naam.
Kwa ulikuwa unacheza namba 3 lakini unafunga.
Nafunga. Maana nikitoka hapa naenda nao katikati. Na yule kule si unaona kule pembeni, nikipokea mpira autulize napiga pale. Nikipokea mpira autulize napiga pale.
Jamani.
Nikipokea mpira autulize nagonga pale. Yaani kazi yangu mimi kupasi huku na huku na mbele.
Na huku na kukaba na unazuia goli siingie.
Na kukaba goli, yani mpira usipite. Jamaa akiupokea mimi niko naye. Hapa hivi niko naye mpaka nimnyang'anye.
Hauna msamaha. Ha?
Nikimnyang'anya sasa pale ndio napeleka pale kwenye namba 9.
Namba 9.
9 namba 8.
Namba 8.
8 namba 7, namba 7 namba 5, namba 5 namba 4.
Okay, yeah, okay, nadhani kwa mpira ambao unacheza lazima umecheza mechi za kimataifa.
Ndio. Za kimataifa wanatambua.
Umecheza? Kwa timu ya taifa umechezea?
Ya haswa haswa kabisa yani pale ulisikia uwanja wa Sheikh Abdul Bal hapa Arusha hapo.
Umecheza?
Alafu ilikuwa ni kwamba mtu unacheza mpira yani kimya kimya, wanashangaa mpaka golikipa anachengwa. Yani unaweza kuzima mpira alafu ukatoka nao ukamkuta golikipa naye anakazana kuona ule mpira, maadui hao hapo wameshafika, ikabidi ugonge mpira namna hiyo, unazama hapo.
Mara goli.
Yani ukigonga mpira kwa hivi, ina maana hapa ukipiga ka, hiyo ni goli.
Ndio. Goli.
Unaona eh? Kwa sababu yeye atafikiri umepeleka hapa, afu unapiga kwa hapa.
Okay, sasa kimataifa umecheza na nchi ngapi ambazo umeshindana nazo kimataifa?
Ilikuwa nchi nyingi sana.
Kama
Yaani mpaka zote ziko ICC sasa hivi.
ICC, Umoja wa Kimataifa.
Umoja wa Kimataifa. Walisema sisi tunakwenda tuangalie bado huyo bwana yupo.
Nani walikukubali?
Yani nikubali sana.
Na mazawadi gani ambazo ulipata ambazo mpaka leo unazikumbuka ukiwa mchezaji?
Zawadi nyingi kama uniform zile jezi za mpira.
Uniform?
Vile vile tulishindia kombe kipindi fulani.
Bonge la kombe.
Kombe kubwa, watu walishinda pesa.
Ha?
Yaani unapata mpaka milioni 2.
Ha?
Hiyo ni ofa tu. Kama umecheza vizuri, kama umefunga goli wewe ndio unajulikana sasa.
Jamani. Lakini wewe kutamani kwenda kuchezea vilabu vya kimataifa nchi za nje.
Kule baada ya ajali nilishindwa kwenda.
Ah, ulipata ajali.
Nilipata ajali. Kwanza ajali ya gari, karudi tena porini kuchimba madini, nikapigwa ajali ya baruti.
Ah, ndio. Ah.
Kasema nitulie kidogo kwanza kwenye kilimo.
Pole pole sana baba.
Asante.
Wadudu msicheke, baba anatoa true story hapa, au sio?
Naam.
Kwa hiyo wewe kilichokwamisha ndoto zako za kucheza soka kimataifa ni ajali mbili hizo.
Kwa ajili ya ajali hizo
Ajali ya gari lakini pia ajali ya baruti wakati unachimba madini.
ya baruti. Alafu bado hapo ajali tena ya majambazi. Nitia ngeu usiona kama walisababisha vibaya.
Aisee, pole sana, pole sana baba, pole sana. Pole sana, pole sana.
Ila sasa kwa sababu Mungu yupo nikaruka vitu. Yeye ukimkanyaga jamaa sehemu hizi umemvunja.
Ulimkanyaga?
Alafu sasa ni buti zile kubwa zile nimevaa zile. Kwa hiyo kila nikipiga somersault nikifeli nachukua miguu.
Miguu.
Natoka na jamaa hii. Anaanguka na sina msamaha.
Ulikuwa una msamaha.
Kila nikiruka tu jamaa hiyo.
Unamtoa
Jamaa namvunja sehemu hizi. Unaona? Nikipiga hivi napiga hivi mikono yote miwili ka jamaa chini na silaha yake panga kule.
chini.
Yaani namvuruga.
Yaani ilikuwa ni hatari kabisa.
Aise, kwanza mimi nikupongeze kwa kujiokoa.
Maana jamaa alikuja namna na panga. Lakini alivyorasia moja. Moja tu Akaongeza hasira.
Akakuongeza hasira. Maana baba, kwanza tumshukuru Mungu, Mungu anakupenda. Kwa sababu wengine wakishapigwa na panga kama hivyo wanaitwa mbinguni.
Naam, naam.
Lakini ulipigwa na panga lakini ukaendelea kuishi.
Sasa pale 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 nikabamba ule mkono.
Ehe.
Ikabidi niuvunje ule mkono.
Kwa hiyo unawashauri vijana pia wafanye mazoezi.
Wawe na mazoezi makali.
Kwa sababu chochote kikitokea unaweza kujitetea.
Naam.
Vijana mmesikia? Ushauri wa baba anasema fanyeni mazoezi, mazoezi.
Fanyeni mazoezi.
Chochote kikitokea unajitetea, si ndio?
Unajitetea. Na unakuwa na ujuzi wa kujua sasa nifanyeje, nipige Bruce Lee, nipige judo au nipige kung fu au nifanyeje?
Kwa kilicho Ina maana kung fu, judo, Bruce Lee zote unapiga.
Nipige masharati. Nipige masharati au nifanyeje? Kwa unaweza ukafanya kama kumlobesha alafu ukajump, ukamfight, ukakuta unakanyaga watu wawili namna hii. Ukiruka tena unakanyaga wengine wawili. Kwa hiyo unakuta unaitwa mjasiri.
Hongera sana, mimi nakubali.
Naam, asante.